Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko hapa ndani ya ukumbi wa Chabruma katika zoezi zima la upimaji afya kuelekea pambano litakalofanyika tarehe 12 mwezi wa 7 siku ya Jumamosi. Hapa nipo na champion ISACK CHAKA atakayecheza na Saidi Mbelwa. Ameshawasili hapa, ameshapima afya yake tayari kabisa, katika kuhakikisha kabisa yuko vizuri, yuko fresh, yuko salama. Umeona, kwa ajili ya kazi siku ya Jumamosi. Mambo vipi?
Safi.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Hebu tuambie maandalizi yakoje mpaka sasa?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yangu ameyawezesha kwenda vizuri, pia amezidi kunipa afya njema na popote pale ninapokuwa ananilinda. Kwa hiyo naweza nikasema binafsi nimejiandaa vizuri sana kuelekea pambano langu la tarehe 12 dhidi ya mpinzani wangu Saidi Mbelwa. Ninamwahidi nitaenda kucheza naye vizuri na nitampiga ndani ya ulingo.
Vizuri sana. Lakini Saidi Mbelwa unamwonaje? Ni bondia mkongwe, watu wanadai kwamba unacheza na mzee, unawaogopa vijana wenzako. Unaizungumziaje swala kama hilo?
Saidi Mbelwa sio ukongwe, ni naweza nikasema tu wanaosemea labda ni umri, lakini ukongwe yani uwezo hauzeeki. Kwa hiyo na hakuna kusema kwamba eti labda namkimbia kijana yoyote. Mimi simkimbii kijana yoyote, ila kila kinachotokea ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kimepangwa kitokee. Kwa hiyo mimi sikimbii bondia yoyote na simwogopi bondia yoyote. Na Saidi Mbelwa ni yupo kwa ajili ya kutufunza, ni bondia mkubwa wa zamani. Kwa hiyo sisi vijana tunaokuja ni moja kati ya mabondia wanaotakiwa kutupa sisi experience ya kuwa tunatakiwa tufanye nini kwenye boxing. Kwa hiyo niko tayari zaidi na sihofi chochote kile.
Vizuri. Lakini unamuonaje kwanza na unaizungumziaje boxing yake? Unaizungumziaje boxing baina yako wewe na yeye mtakayoicheza siku ya Jumamosi? Kwa sababu gani? Ukizingatia wewe ni mtu wa sasa na yeye ni wa long time.
Hii fight kweli naiona itakuwa, binafsi naiona itakuwa nzuri zidi kwa sababu nacheza na mpinzani wangu ambaye ni mkongwe, amecheza muda mrefu, amekutana na mabondia mbalimbali wanaonizidi mimi. Pia mimi mwenyewe ni kijana chipukizi sasa ninayekuja kwenye boxing. Kwa hiyo mimi nasema nitaonyesha mchezo mzuri na wa kisasa dhidi ya mpinzani wangu Saidi Mbelwa.
Asante sana. Okay, una kipi cha kuwashauri mabondia wenzako? Nini mfanye katika kuifanya bondia boxing ya Tanzania izidi kuwa ya kisasa na izidi kuleta maslahi mazuri kwa mabondia hapa nyumbani Tanzania?
Ndio, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kipawa cha kuwa bondia, kwa sababu ni kazi ninayoipenda. Vijana wenzangu wa Tanzania wote napenda kuwaambia kuwa boxing ni kazi ngumu pia nyepesi, kutokana na wewe unajiweka vipi na support inakuwa vipi. Kwa kutokana na watu kama hawa wanaotokea kutusupport sisi vijana, tujitokeze, tuache uvivu, tusikimbilie tu kusema hakuna ajira. Ajira ndo hizi, ni kujitoa tu wewe mwenyewe kwa afya yako, yani afya yako ndo mtaji wako na nguvu zako ndo mtaji wako, pia kumuomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo box ni mchezo wenye faida kubwa katika jamii yetu na kwako wewe bondia binafsi. Kwa hiyo mabondia wote wa Kitanzania napenda kuambia kuwa tujitume, maana kujituma na kujitunza miili yetu. Miili yetu ndio silaha yetu kubwa. Kwa hiyo tuepuke mambo mabaya ambayo yatatutoa katika leli ya boxing, ikiwemo ulevi na mambo ya tamaa tamaa. Na pia tunapopata pesa tunahitajika kuzitunza vyema, kwa sababu ni mchezo wa muda mfupi, sio wa muda mrefu. Kwa hiyo inahitajika sana tutunze nguvu zetu na pesa, kipato chetu tunachokipata kije kutukwamua kwa baadaye.
Asante sana. Okay, kwa kumalizia, unawaahidi nini mashabiki na wadau na wapenzi wa mchezo wa ngumi kuelekea fight yako siku ya Jumamosi?
Ndugu zangu, mashabiki zangu, popote pale mlipo, kila kona na pembe ya Tanzania, napenda kuahidi kuwa nitacheza vyema na nitashinda katika fight yangu kuelekea tarehe 12 dhidi ya mpinzani wangu Saidi Mbelwa. Nitacheza vizuri na nitawapa burudani ya boxing, kwa sababu mimi ni bondia ninayejifunza vitu vingi, ninasikiliza vitu vingi kutokana na walimu wangu wako vizuri, wananipa vitu tofauti tofauti kwa ajili ya ku maintain vizuri mchezo wa boxing. Kwa hiyo ninawaahidi, naombeni muje tarehe 12 katika ukumbi wetu huu tutakaochezea wa Chabruma tarehe 12 uliopo hapa Mabibo Mwisho. Mchezo utakuwa mzuri na ushindi utakuwa dhidi yetu. Mimi hapa ISACK CHAKA napenda kuahidi hivyo ndugu zangu.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.